Kwa jina naitwa Ernest Mafimbo Ndamo, mstahiki meya wa manispaa ya Kigamboni. Leo tumehitimisha baraza letu la robo ya kwanza ya mwaka Julai hadi Septemba kwa kuangalia manispaa, utekelezaji wa miradi ya maendeleo, lakini pia na sekta zote zinazohusu uendeshaji wa manispaa. Kiujumla ni kwamba tunaendelea kusonga mbele kwenye ishu ya madarasa kwa Kigamboni. Kwa kweli spidi yetu ni kali, na sisi tunajitahidi kutimiza lile lengo la 60% ya kipato chetu kukipeleka kwenye shughuli za maendeleo. Hilo tunalisimamia ipasavyo kama madiwani kuhakikisha linatimizwa. Ndio maana kila kukicha utakuta madarasa tunakimbizana nayo kule kwenye kata zetu.
Mwaka huu umelenga kujenga madarasa mangapi?
Mwaka huu lengo letu ni kujenga madarasa yasiyopungua 60.
Mpaka sasa amejenga mangapi?
Kwa sasa kuna yale ambayo yamekamilika kama madarasa 18 hivi, lakini yako ambayo bado yako kwenye hatua za mwanzo. Kuta madarasa mengine yako kwenye hatua za misingi, lakini mengine yamefika kwenye level ya lenta na mengine tunaendelea, lakini tuna matarajio ya kuvuka kwenye hiyo idadi ya madarasa nilivyokuambia. Kwa sasa tumepata fedha kutoka serikali kuu kupitia mkakati wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ametuletea trilioni 1 na sehemu kwa ajili ya madarasa ya sekondari na msingi, na hizo fedha sisi tumeziweka kwenye madarasa 30 ya sekondari, lakini kuna pia madarasa 4 shule za misingi. Na time frame ya hizo fedha ni kwamba kufikia Disemba 15 madarasa hayo yawe yamekamilika. Hivi tunavyoongea tumemaliza kikao cha baraza na kubariki matumizi ya hizo fedha zilizotoka serikali kuu. Tunaingia sasa msituni kukimbizana na hiyo miradi ili tumiti deadline ya tarehe 15. Tunamshukuru mno Mheshimiwa Rais kwa kufanya mkakati wa kuzipata hizo fedha na kuzielekeza kwetu ili ziweze kutusaidia kutatua changamoto za wanafunzi wetu ambazo kila kukicha tunakumbana na changamoto ya upungufu wa madarasa.
Mstahiki Meya ni.
Watumishi wawili, mmoja ni mfamasia na mwingine ni mtu wanaita mteknolojia, lakini tuseme ni maabara kiujumla, mtaalamu wa maabara. Shida kubwa iliyotokea ni kwamba watu hawa wamepotea eneo lao la kazi kwa muda wa miezi isiyopungua 8 mpaka 10 kwa utofauti wa kila mmoja, lakini kila mmoja ni tulivyopata taarifa kutoka tukiwa kwenye vikao vya kwanza kabisa kabla ya baraza, tukaona jinsi ambavyo wana muda mrefu hawako makazini, na kwa hiyo huduma ambayo walipashwa wao wanaitoa kwa wananchi wetu, wananchi wetu walikuwa pia hawaipati. Sasa sababu zilizopelekea kutokuwepo kwao ni kwamba kiutaratibu ya utumishi hazikuwa yani hazijulikani, ni watu ambao wamepotea. Kwa hiyo tunafikiri inawezekana pia wakawa wamepata kazi maeneo mengine, kwa sababu mtu hawezi kuondoka eneo la kazi kwa miezi hiyo tuliyoisema. Mwingine tangu mwezi wa kwanza mpaka leo mwezi wa 11, mwingine mwezi wa tatu mpaka leo mwezi wa 11. Ndio maana nikasema miezi 8 na kuendelea. Kwa hiyo huwezi ukawa na mtu unayemtarajia atoe huduma eneo fulani kama kufanya wananchi wapate huduma hayupo na ukaendelea kubaki na hiyo nafasi. Bora ni tumeshauri kwamba manispaa ijaribu kuangalia utaratibu wa kuhakikisha inaziba hayo mapengo ili huduma kwa wananchi ziendelee kupatikana. Kwa hiyo tumewafukuza kwa sababu ya utovu wa nidhamu wa utoro, kutokuwepo kazini kwa mwajiri wao kwa muda mrefu kiasi hicho, na tukaona sasa hapa tunaambiwa kila siku na Mheshimiwa Rais, kazi fanya nini? Kazi iendelee. Sasa zinaendeleaje kazi mahala ambapo watu wa kutoa huduma hawapo? Hili swala la upanuzi wa bandari sio upanuzi sachi, lakini ni kwamba ukitoka darajani unakuja Kigamboni, ukikaribia na eneo lile la NSSF kwenye malipo pale, mkono wa kushoto utaona kuna eneo ambalo kwa kiasi fulani halijawa limejaa na makazi ama uwekezaji wa aina yoyote. Sasa eneo hilo ni kwa muda mrefu limekuwa halipati maendelezo, kwa maana ya kuwa bandari na Tumaini ya kutaka kupanua huduma zake na inaomba, na imekuwa ikiomba kutumia hilo eneo. Lakini shida ambayo tunakutana nayo ni kwamba maeneo hayo ni maeneo ya watu binafsi ambayo kwa bahati mbaya ni miaka nenda rudi mpaka sasa hawajawahi kulipwa fidia. Sasa tunapata shida wanapokuja kwetu kuomba labda kufanyike upimaji ili waweze kumilikishwa, waweze kufanyaje, waweze kuuza maeneo yao pale wanapokuja wawekezaji, kwa sababu maeneo hayo yako kwenye industrial area. Kwa hiyo wanapokuja wawekezaji kwenye hayo maeneo wanakutana na wenye maeneo wakitaka wayanunue, wanakuta kwamba hayana hati, lakini hati zinashindwa kutoka kwa sababu ya nini? Kwa maelezo haya kwamba bandari ina nia ya kufanya upanuzi kwenye hilo eneo. Sasa si tukaomba, ni miaka mingi, wakati mwingine ni sawa na kuwadhulumu hao wananchi kwenye maisha yao. Wanaishi kwenye utajiri ambao kama taratibu zingetimizwa ama za bandari kutoa fidia, kufanya tathmini na kutoa fidia ili wale wananchi waondokane na hiyo hali ya umaskini wanaoishi nayo juu ya utajiri wa dhahabu ambao wameikalia. Kwa hiyo sisi ombi letu kwa serikali ni kwamba iongeze msukumo kwenye hii taasisi, kama ni taasisi yenyewe, kama ni wizara, vyovyote vile basi ufanyike utaratibu wa kuwafanyia compensation hawa watu, waende wakaanze maisha yao maeneo mengine.